Ni kutaka kuongeza idadi ya kaya za Watanzania ambazo zinatumia vyoo bora. Kwa hiyo ndio tukaichukulia, tukaja na thimu ya usichukulie poa, nyumba ni choo. Kwa sababu Watanzania wengi tulikuwa tunaona choo ni sehemu ambayo haitaki kupewa kipaumbele, ni sehemu ambayo ni chafu. Kwa hiyo tukawa na ongezeko pia kubwa la magonjwa ya kuambukiza ikiwemo kuhara, kuhara damu, kipindupindu, magonjwa ya ngozi pia ya fangasi kwa sababu ya hali ya uchafu inayosababishwa na ukosefu wa vyoo bora. Kwa hiyo leo nimefurahi kwamba miaka 5 ya utekelezaji wa kampeni ile tumeweza kupata matunda bora. Tumeongeza idadi ya kaya zenye vyoo bora kutoka asilimia 37 mwaka ule 2017, 16, 17 wakati tunazindua mpaka asilimia 72. Kwa hiyo ukiangalia katika kaya za Watanzania, katika kila kaya 100, kaya 72 zina vyoo bora. Lakini WHO na shirika la kimataifa UN wanasema lengo ni kuwa na asilimia 100. Kila kaya, kila mtu, kila mahali anapaswa kuwa na choo bora. Kwa hiyo hatujafanya vibaya, ni kampeni ambayo kwa kweli tumeitekeleza kwa mafanikio makubwa. Lakini kipekee pia kuna lengo kujisaidia ovyo barabarani, popote, vichakani, tulikuwa ni asilimia 5.7, tumeweza kupunguza kutoka asilimia 5.7 mpaka asilimia 1.4. Kwa hiyo kwa kweli tunafurahi kwamba haya ni mafanikio makubwa, lakini kazi bado ipo. Nimeeleza shule zetu, kwanza vyoo havitoshi kwa ajili ya wanafunzi, lakini pili vyoo ni vichafu. Kwa hiyo awamu ya pili ya kampeni hii tutajikita katika jamii, lakini pia tutajikita katika kuhakikisha shule zetu za msingi na sekondari zinakuwa na vyoo bora. Kwenye vituo vya kutoa huduma za afya pia tunahitaji kuwepo kwa vyoo bora pamoja na vifaa vya kunawa mikono. Kwa niaba ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan tunawashukuru wadau wetu ambao ni ubalozi wa Uingereza, shirika la World Bank, shirika la Benki ya Dunia, UNICEF. Lakini kampeni hii pia imetekelezwa na wizara mbalimbali, Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya
Na hali ilikuwa mbaya sana. Na moja ya experience kubwa ambayo tulikuwa nayo, niwashukuru sana Wizara ya Afya na wadau wa maendeleo kwa namna ambavyo wamedesign hii kampeni, kwa sababu kinachosababisha Tanzania watu wasiwe na vyoo sio fedha. Hiyo ndio experience ambayo nimeikuta katika mikoa yote iliyozunguka, katika halmashauri na wilaya zote, kata, vitongoji, kwamba sehemu kubwa sio fedha, sehemu kubwa ni utamaduni, sehemu kubwa ni historia. Kwa sababu nilikuwa natoa mfano mmoja, kuna mtu mmoja ambaye ana hela nyingi sana, kwamba ili mtoto wako aolewe ama aoe kwenye hilo kabila ni lazima ionekane hilo kabila lina chakula. Kwa hiyo ina maana familia ile inaamka alfajiri inajisaidia mbele ya nyumba, ili watu wanapokwenda shambani wakute ule uchafu au kile kinyesi ni kibichi. Kwa hiyo kama kibichi, maana inaonyesha huko ndani watu wamefanyaje? Wamekula. Kwa hiyo chakula kipo humu ndani. Kwa hiyo unaweza kuja kuleta binti yako aolewe au binti yako aoe kwenye huo ukoo. Kwa hiyo tumepambana, tumehangaika kwa kiasi kikubwa mpaka leo tunasherehekea miaka 5 na changamoto kubwa, tumepigwa.